Basi alikadhalika kutokea kule jijini Dodoma katika eneo lile la Chamwino pale tunashuhudia Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa na Mama Janet wakiongozana pale kwa ajili ya kwenda kufanya uhakiki ili waweze kwenda kutimiza haki yao ya msingi katika kuhakikisha wanapiga kura ya kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Lakini alikadhalika ni jambo ambalo ni la kishujaa sana sana sana. Ama kwa hakika taarifa ambazo bado zinaendelea kumiminika na kutiririka katika chumba chetu cha habari ni kwamba wengi walikuwa na hofu na hali ya usalama Tanzania, lakini jambo ambalo tunataka tuwahakikishie Watanzania na kutokana na habari ambazo zimetufikia kutoka katika mikoa mbalimbali ya kila kona ya taifa la Tanzania ni kwamba hali ni shwari kabisa. Watanzania wamejitokeza kwa wingi katika kuhakikisha wanapiga kura na wanatimiza haki yao ya msingi. Alikadhalika tulipata taarifa kutoka mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Mbeya, lakini pia jiji kubwa kabisa la Dar es Salaam kwamba hali ni shwari na kumetulia kabisa. Na halikadhalika kule Zanzibar bado hali imetulia na watu wanaendelea na majukumu yao ya kila siku. Jambo kubwa ni kwamba kama TanAfrica tunachotaka kusema ni kwamba tunakumbushana utamaduni wetu ni amani, utamaduni wetu ni utu wema, fadhili ambazo tunapeana sisi kwa sisi, lakini pia na uaminifu na maadili mazuri. Ni jambo ambalo tumelelewa hivyo, tumekuwa hivyo, na hiyo ndiyo ishara ya kumtambulisha Mtanzania popote pale duniani. Lakini kama timu ya TanAfrica tunapenda kuwapongeza Watanzania kwa kuwa wasikivu na kuonyesha ukomavu wa hali ya juu na kuidhihirishia dunia ya kwamba mwanadamu wa kwanza maisha yake yalianza katika taifa la Tanzania kwa kuonyesha ukomavu wa akili, ukomavu wa vitendo na jambo la kujitambua zaidi. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana kuona Watanzania wamekuwa watulivu pamoja na mikiki mikiki ya uchaguzi na nini, lakini leo bado tunaona ni kwamba hali ya amani ikitawala, watu wakienda kupiga kura kwa upole kabisa na unyenyekevu. Dr. John Pombe Joseph Magufuli pichani akihitimisha zoezi lile na hapo akionyesha alama ya kidole kile ambacho tayari amekipiga wino kuashiria kwamba ameshatimiza haki yake ya msingi. Basi mimi ni Simon Mzwanda, bado nitaendelea kuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha ninakuhabarisha hatua moja baada ya nyingine, baso kwa baso, ili tuweze kupata kile kinachoendelea. Mpaka sasa hali ni shwari. Basi kutokea hapa katika studio zetu jijini London nchini Uingereza tunayapata matokeo haya moja kwa moja na tutaendelea kuwahabarisha wale ambao hawatoweza kupata fursa hii ya moja kwa moja. Lakini bado kuna maeneo mengine wanaonyesha hizi taratibu ambazo zinaendelea kule mubashara kabisa, na sisi hatutakuwa nyuma, tutaendelea kukujuza kadri tutakapoendelea kupata matukio. Simon Mzwanda wa TanAfrica TV, nikutakia wewe ukae pamoja nasi, usisahau kusubscribe.